Acha kuongea vitu kama hizo.
Mzae, wacha.
Wewe, hapana, usipige mzee.
Wewe achana na nini yangu.
Wachana na mimi. Mbona
Mzae.
Mzee atakulaani, mzee
unaongea vitu kama hizo?
Mzee.
atakulaani.
Aniheshimu. Hebu rudi, toka.
Mzae. Ah ah, wacha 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 wacha.
Mzee atakulaani, hebu kaa chini, kaa chini.
Wacha.
Unaenda kula sunilani,
Ah.
Wacha tumalize kesi.
sunilani nione.
Ah, mzae, mzae sasa umeanza kupita mpaka.
Unaniongezea hasira.
Achana, achana.
We!
Ah ah, mzae wacha.
Unataka
We!
Mzae.
kuniharibia nyumba.
Ah.
Wewe!
Kaa chini.
Chunga sana.
Hello hello guys, welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kenye tunafaa, mnajua kenye tunafanya. Guys, unajua tunaenda step by step manzani, na niliwaambia hivyo. So lazima tujue mambo ilikuwa namna gani. Both sides, unaelewa, lazima tusikie pande hii na pande hii, unaelewa, unaweza pata pia wazazi pia sijui kuna kitu walielewana. So before to take any action, lazima tufuatilie step by step, tujue ukweli uko wapi na hii mambo ilianzia wapi, si ndio? So tumetafuta baba ya Evans yako hapa hivi. Tunataka tumuulize kama ni ukweli venye Evans anasema sijui wazazi wao walipewa hiyo contract wakasaini pia wakuwa wanafanya hivyo, unaelewa? Yeah, so kwaje Evans? Nani baba ya Evans?
Mimi niko salama lakini siko salama sana. Kwa sababu huyu my daughter in law anashindwa kushikanisha network. Manake nimejaribu kumleta ashikanishe network na tamaduni na desturi yetu. Ya kwamba kabla alale na kijana yangu lazima ajue ya kwamba mzee lazima mpitie.
Hiyo haitawahi fanyika.
Na hiyo ati nini?
Haitawahi fanyika.
Kwa nini?
We kichwa yako ni mbaya.
Kichwa changu ni mbaya?
Nashinda nimetaja na usikii. Wacha hivyo unafikiria kichwa yako ni ngumu. Yangu ndio ngumu kushinda hiyo yako.
Hey! Tofiak.
Kaa chini.
Mzae.
Yaani wewe
Achana.
Kaa chini.
avia ushafunza huyu ya kwamba lazima heshimu mzee.
Sasa huyu ni kama sasa huyu ni kama
We mzee mgani hata ujiheshimu we mwenyewe.
Hebu nikuulize.
Hebu kwanza kaa chini.
Ah, ngoja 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 ngoja. Kaa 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 kaa.
mzae.
Do you know something?
Ongea ile kitu inaeleweka.
Hakuna siku utawahi oa huyu mtoto wangu kabla lazima nilale na wewe.
Basi tutakuua.
Uniue.
Kama
Mimi
Mzae.
ni lazima tuishi kwa amani, lazima nitakumaliza.
uniwe ama unaona sina nguvu?
Kwani siwezi kukumaliza?
Mzae, mzae.
We!
Unaniongezea hasira,
Achana, achana.
We!
Ah, ah, mzae wacha.
unataka
We!
Mzae.
kuniharibia nyumba.
Ah.
Wewe!
Kaa chini.
Chunga sana.
Mzae.
Sasa sikiza, ngoja.
Nachunga nini?
Hata dada yako, kama hata dada yako alichukua contract na akapelekea mpaka wazazi wako na wanajua wewe ndio sembusa wewe.
Alichukua nikiwa wapi?
Eh?
Nikiwa wapi?
Sasa
Sijai Evans, ushainiambia kitu kama hiyo? Sijaiona hata hiyo contract.
Mzae.
hebu ngoja.
Mnashinda mmetaja hiyo contract.
Huyu ni kama huyu ni
Okay. Let me just explain.
Explain.
Wajua saa zile wewe hauko.
Ama ni juu nimerudi na
Ngoja
Ngoja.
pesa ndio mnaniambia?
ngoja tu kwanza. Ngoja tuende step by step.
Tunaenda step by step.
Ehe.
Wajua saa zile hauko. Saa zile uko mbali kama sasa vile ulikuwa huko sijui muna ati wanasema ni majuu majuu.
Alikuwa Canada. Ni kama huko hata
Mzee
Ona hata haelewi.
alikuwa anauza amechizi.
alikuwa na Hey!
Tulia tu kwanza.
Ona vitu ananiambia.
Unaona?
Ona wananicheka.
Juu mzae, si nilikwambia alikubali kitambo.
Na sasa mbona shida ni nini?
Uko na ujinga, wacha kunipoint.
Haya,
Shida ni gani? That will not,
Ngoja.
okay, nilikuwa
hiyo
Tulia,
nataka kuexplain
itaifanyika.
tulia tu.
kitu.
Tulia tu kwanza, explain ndio tujue hii story ilianzia wapi.
Ananiongezea hasira.
Nilikuwa nataka kuexplain kitu.
Ona vitu anasema.
Nilikuwa nataka kuexplain kitu. Nataka unisikize vizuri.
Acha tulia tu hivyo kwanza.
Mzae huyu hataelewa sasa hii.
Tulia tu, tulia tu kwanza.
Amechizi. Huyu hajielewi.
Na hebu nikuulize.
Ele, eh.
Huyu hajielewi.
Sikiza, nataka unisikize vizuri.
Hakuna maswali zako najibu.
Ngoja tulia tu kwanza.
Haya, sikiza mila na desturi. Ukitaka kujua kwa nini sister yako ilifika mahali hata yeye mwenyewe akatii.
Usitulia tu.
Na ndio nataka wewe pia utii. Unanisikia my daughter in law?
Huyo ni msichana mjinga and I'm not stupid. I'm a very upright woman.
Unaita
Siwezi kubali kitu kama hiyo.
kwani wewe unataka
Mbona ulikubali kitambo?
Siwezi kubali.
Mbona ulikubali kitambo?
Sijawahi kubali kitu kama hiyo na uache kudanganya.
Ashailala na baba yako?
Alikubali, ajai lakini alikubali.
Sijawahi kubali na sijawahi fanya hivyo. Wacha kudanganya.
Haya, ngoja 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 ngoja.
Tulia, tulia. Wacha explain.
Sasa sikiza.
Wacha mzae explain.
Wacha sasa mzee aseme.
Tuelewe basi.
Sikiza.
Aha.
Mwambie explain na wenye inaeleweka and it's very respectful.
Tulikaa chini. Haya.
Yeah.
Okay.
Mbona anani
Wacha basi sasa niseme.
Why?
disrespect?
Eh, isema tu.
Ongea kwa heshima.
Ii.
Mi pia nimekupea heshima zako, hebu
Heshima gani? Wewe
Na mbona
niheshimu.
ndo unafaa umheshimu, eh?
unanini na
Tunafaa kuheshimiana. Respect inakuja both ways.
how can you call me
Mzee wangu anakaa brother.
You are stupid.
stupid, an old man like me? Do you know I can?
Ni ideas gani unaweka kwa mtoto wako? Ona venye umemlea vibaya.
This one is very young and handsome man.
Na atakuja kukulaumu, wacha uone. Wacha a few years down the line
Na hutawahi lala na.
Mzae, achana na yeye.
atakuja kukulaumu.
Wewe amechizi, wewe amechizi,
Haya, I wanted to explain something.
Explain.
Wacha ni explain.
wewe amechizi.
Eh.
We sat down with your elder sister na tukakaa na yeye chini vizuri. Nika explain to her the importance of our tradition and the reason why lazima kwanza nilale na wewe ndio uweze kulala na this my young handsome boy.
Yeye ni yeye na mimi ni mimi.
Unanisikia?
Sawa, we are not the same person.
Ya, tulia, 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 tulia.
Haya, sikiza basi.
Nataka nielewe.
Sasa haya, wacha
Ingiza hiyo kwa akili.
Sara.
nikwambie.
We nyamaza kwanza.
Sara, tulia, tulia.
Nyamaza.
Tulia, tulia, tulia.
Relax. Sasa after kuexplain na nikamwambia vizuri ya kwamba sister yake mkubwa, the elder sister.
Ukaambia nani?
Na sister yake mkubwa naye hakuwa na shida. In fact, even she's ready to become a second wife to my son.
Juu ni mjinga.
Ah, tulia, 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 tulia.
Mradi tu huyu tu aitikie tu.
Tulia.
In fact hata mimi ni kungoja tu na kungoja tu.
So the reason why hujatuambia mbona mlala na sister yake?
Sister yake I explained to her tamaduni na desturi zetu za mambo za kinyumbani na mambo ya tamaduni zetu.
Juu hajakuwa si amekaa majuu sana.
Huyu amekaa majuu. So mi nikamwambia sister yake ya kwamba hivi ndio kunaendanga, your sister will not be able kulala na mtoto wangu kwa sababu mila na desturi zetu zinasema ya kwamba lazima nilale na yeye kwanza ili nikishalala na yeye hivi ndio sasa anaweza kulala na huyu. Sister yake akasikia vizuri na akachukua contract na akapelekea mpaka wazazi wako.
Basi mbona na Evans, mbona venye tulikuwa college we were together na tulikuwa tunafanya mambo yetu.
Nilikwambia.
Mbona sasa hivi imebadilika?
Sara, tulia, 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 tulia.
Sinakwambia ni kama
Kuna kitu nataka nielewe hapa kwanza.
Kuna kitu ieleweki hapa.
Mzae, hebu ni explainie vizuri. Mbona mlala na sister ya huyu na huyu hakuwa ameoa huyu?
We bro, kwani uelewi?
Yaani hakuwa ameoa sister yake, hakuwa ameoa sister ya huyu.
Ameoa sister yake.
Kwa sababu she was away, alikuwa sijui umesema ni majuu, sijui majuu,
Ehe.
Canada.
So Canada, eh.
Canada. Canada.
Sasa ndio mkachukua the one available.
So because yeye ndiye alikuwa sasa damu yenyu, sister yako ambayo munatoka upande moja.
Na ako available, na si ako available.
Sasa she is the one who is available ambaye angefill gap yako as we wait for you to come back, ili wewe pia ukikuja una sign contract.
Hakuna contract na sign.
Sawa.
Sijui unataka nirudie mara ngapi. Hakuna contract na sign.
Hiyo contract ni lazima
Yeah.
Hata mmeinfluence sister yangu. Sasa ona vitu wamemfanya afanye.
Si influence sister yako.
Sasa
Huyo ni blood relative. Nyinyi ndio mmemfanyia vitu kama hizi. Sasa ona
So
yes.
tumekosana hujasister hata huyo ni
hii culture Sara,
Culture.
situation nyingine.
tulia tu kwanza. Na kuna kitu nataka nielewe hapa vizuri. Tunaenda step by step. So culture yenu inasema kwamba kama demu ako mbali mwenye umeoa, si ndio?
Exactly.
Na sister yake ako karibu. So mnachukua sister yake, mnatumia yeye.
Sister yake to fill the gap.
Sasa kama singekuwa na sister.
Kujaza hiyo pengo, kujaza hiyo pengo.
Sasa kama singekuwa na sister, si useme
Kama hana sister.
Kama ungekuwa na sister.
mungelala pamoja.
Si already ako na sister.
Lakini mzumi ni ile tu kimungumungu imepatikana huku wewe huko na sister.
Mungelala pamoja, si ujibu. Mungu gani? Wacha kuingiza Mungu kwa mambo ya shetani.
Already uko na sister.
Hey!
Pepo. Wewe uko na mapepo sana.
Tofiaka.
Mzae.
Uko na mapepo,
Utajua
Achana na huyu.
haitanifikia.
omena ni samaki.
Haitanifikia.
Achana na huyu, achana.
Utajua omena ni samaki.
Kaa chini, kaa chini.
Mzae.
Wewe, wewe my
Una
Mzae.
friend.
Kaa chini, unaheshimu mzee yako.
Hey, we.
Mzae.
Can you tell this young woman you don't joke with an old man?
Achana na yeye, huyu ni kama ajielewi sasa hivi, ajielewi.
Unataka kupiga mzee wewe?
Nitakupiga.
Hey.
Huyu ajielewi. Achana na yeye.
Nitakuvunja vunja.
Siende, hana choice, hana option, either kubali ama
Unajua mzae,
Na ujue wewe ndio utateseka nikiamua kutoka hapa.
Nani?
na
Nyinyi wawili.
Ateseke namna gani? Sisi tuko na nyumba iko tayari, tuko na nyumba.
Pesa yangu si ndio mmekuwa mkikula. Mimi ndio nimekuwa nikituma pesa hapa.
mzae sasa kuna kila kitu.
Nyumba yangu, ukae
nataka utulie.
And by the way,
Aya,
ukijua hivyo.
ngoja.
tulia, tulia kwanza. Nataka nijue kama wazazi wako wanajua hii story.
Rafiki yangu.
So nataka utulie kidogo, mzae atuelezee. Unaelewa kama wazazi wako wanajua hii story. Poa.
Nitatulia aje?
So mzae, sawa, tulia.
Wananitusi, wananidharau.
Sisi wanajua?
Wanafaa kuongea vizuri na heshima.
Haya. Yes.
Sawa. Hii contract ulisema ulipea sister yake ndiye akapeleka wazazi wake.
Na wanajua. Na sister yake akachukua vizuri na roho safi. Na akapeleka. Na akaexplainia kila kitu, akasema ya kwamba kulingana na ule mzee, mila na desturi yao haiwezi mruhusu msichana wetu hata atakaporudi kuweza kufanya mapenzi ama kulala na mume wake kabla mzee baba ya kijana kulala na yeye kwanza.
So, sawa. Endelea tu.
Na sister yake pia hana shida na in fact ako
Huyo ni mjinga.
Saya,
Kama
Anapenda
sasa huyu ashalala na sister ya huyu.
alikubali ni mjinga.
Sasa, si mimi nilishafungua mlango.
Ana ni nini?
Mtoto wangu.
Si unaona mbona unamkataza? Wacha aongee.
Mtoto wangu relax.
Na venye alikuwa anakana. Si ulisikia venye alikuwa anakana?
Hakuna kucheza chini my son.
So ile siku tulitoka huyu alirudi akalala na sister ya huyu.
Hii ni mila na desturi. Of course.
Sasa ni nini sasa?
Si nilishafungua mlango.
Ivan, ulikuwa unanidanganya.
Eh?
Si
Nilikuuliza mara ngapi?
sister yake alitikia mpaka hata after kuitikia. In fact kwanza alisign contract on behalf of tukingoja yeye akuje. Si yeye alikuwa nje. Sasa ikabidi sister yake juu kwa sababu sister yake ndiye ako karibu na ni damu na nyama.
Huyo si sister yangu tena.
Ikabidi sister yake akachukua mwanya.
Na usimuite hivyo tena.
Sasa ndio yeye sasa akasign contract na akaitikia na nikamwambia sasa wewe hii contract pia pelekea wazazi. Na akachukua na furaha na raha kabisa na akaenda nayo. Na sasa my son pia alipitia because mimi nishafungua mlango.
Mzae unaharibu
Yes.
Na
maneno.
unacheka nini? Unacheka ujinga.
Hey, I'm laughing because I'm happy I'm the boss.
Shut up.
Mzae unaharibu
Una shout shout nini? Ona venye ana shout na confidence na anaongea tu ujinga.
Unafaa uheshimu mzee.
Acha kuita
Nyamaza.
Na
babangu mjinga.
Nitamuita.
mahali kuna mzee.
Na wewe unadanganyisha ati my parents walijua about the contract.
Na
Na mahali kuna mzee?
Naona vitu babako anasema.
mahali kuna mzee ama wazee, maneno yaharibikangi.
Nani amekuwa una heshima na ujiheshimu.
Oh. Hakuna shida basi.
Tumia akili.
Bro, mtu anatusi mzae wangu na
Ana
Na nyinyi wachawi.
uko hapa tu ndio umetulia.
Hiyo ni
ati wachawi?
Aya.
uchawi.
Hiyo ni uchawi.
Nyinyi wachawi.
Let me tell you something.
Mzae.
Tunaishi katika ngoja.
Itakuja kuwamaliza.
Tunaishi katika siku na nyakati ambayo watoto na vijana wamepotea. Wamewacha mila na desturi zetu, wanaanza kuiga wazungu. Na unapata mkosa kama vile ile Mama Hassan, ndio wanasema mkosa kabila sijui, lakini ule ambaye mtu ajui kufuata mila na desturi yao, hakuna vile anaweza ishi hii dunia. Manake home is best. Come north, come rain, come sunshine, come east, west, no, home is best. Na hata wewe wakati God forbid umelala, wakati tutazika wewe kwa boma ya kijana, sisemi kikifa hata mimi nitakufa, my daughter in law.
Wewe ndio utalala wa kwanza. Na wewe ndio
We
Itabidi
utatangulia.
nyamaza.
tukuzike kulingana na mila na desturi yetu.
Usinitajie na nitatoka. Ni kama nitatoka kwa hii familia, mko na ujinga sana.
Hawezi toka. Unajua kuna haujamwambia?
Nitatoka. Natoka.
Haujamwambia?
Hakuna.
Wajua kwa nini huwezi toka? Ukitoka
Ngoje muone.
saizi kwa sababu sister yako tayari ashaingia na asha sign mpaka contract. Saizi wewe huwezi toka. Wewe saizi wewe lazima kwanza ulale na mimi.
Ngoje uone, nitachukua legal action.
My daughter.
Kama itafika hapo nitachukua legal action.
Hebu fanya hivi, uliza sister yako, uliza sister yako.
Hakuna kitu, I'm not asking anyone.
Imagine
Huyo kwanza
Ngoja, uliza.
Uliza sister yako vile alifurahi mpaka akasema kwamba mzee ni ndume. Mzee ni ndume.
ona vitu anaongea.
Mzee.
Wewe hata nitakugonga huko unaongea vitu kama hizo, umelala na
Mzee ni ndume. Wewe.
achana babangu wewe.
sister yangu.
Wewe ndio ukae chini.
Hapana.
Sasa hiyo ni nini?
Kaa chini, kaa chini.
Basi si mwende umuoe basi.
Ati ni wewe?
Ende umuoe.
Mzae achana
Hakuna iko shida my son.
Na mtoke kwa nyumba yangu.
achana msichana.
Kama hataki kusign contract, kama hataki kusign contract, hatuwezi toka.
Mtoke kwa nyumba yangu. Mtatoka.
Mzae.
Hiyo hatuwezi toka.
Mtatoka.
Hiyo tukitoka
Certificate under my name.
Achana na huyo.
italeta laana kwako.
Achana na huyo, achana na wewe.
It's under my name.
Unataka laana?
Mzae.
Kaa chini. Ongea ujinga.
Hey!
Sasa wewe ndio utamlaani.
Nani? Mimi.
Ananilani aje na ndo ako na malaana hapa.
Laana gani?
Ati laana gani?
Mzee hawezi because mimi ndio nafaa kutupa baraka.
Unaniuliza nini?
Mzae achana na huyo, achana na huyo.
Baraka gani? Kama hizo ndio baraka, sitaki baraka.
Hatutaki baraka.
Achana
Sitaki.
Kwa hivyo nichukue baraka. Haya, nyumba ni yetu, gari ile ile gari amenunua inaitwaje?
Aria.
Ngona mtajua mbele.
Ile Lexus.
Hiyo.
Hiyo Lexus ujue ya kwamba ni yetu pia, kwa sababu sister yako tayari amesha sign contract.
Wewe ndo na lose.
Na wazazi wako pia wameshaitikia.
Wewe ndo na lose. Heri tu kubali maneno.
Kwa hivyo itabidi tu ukubali tu.
Hakuna kitu nakubali, wacheni kuniambia ujinga.
Wewe ndo na lose.
Listen, listen my daughter in law.
Mzae, we kaa
Listen.
Hamtafaulu. Kichwa
Listen.
hapa, kaa hapa, achana na huyo.
yangu ni ngumu, hamtafaulu.
Wacha niweke kiti niangalie vizuri.
Mwangalie.
Listen my daughter in law. Wajua,
Na uache kuniita daughter in law. Hakuna relationship hapa. You are just strangers sahi.
you know why you are my daughter in law?
Usiniite hivyo.
Nikiona uso yako.
Usiniite hivyo.
Ukiona uso yake.
Daughter in law,
Nikiona uso yako.
Tulia tu kwanza, tulia kwanza.
unataka kulala na daughter in law. Wewe ushaisikia kitu kama hiyo?
Uso yako inakaa mzuri kama ya my son. Na nikiona mtazaa watoto wazuri sana wanafanana kama guka.
Hakuna watoto wanazaliwa.
Wanafanana kama mzae. Very handsome old man. Mwanaume ambaye ni jaba. So wewe kitu nataka usikie my daughter in law. Waona vile wewe ni mrembo.
Acha kuongea vitu kama hizo.
Mzae wacha.
Wewe, hapana, usipige mzee.
Achana na nini yangu.
Wachana mimi, mbona
Mzae.
Mzee atakulaani, mzee
unaongea vitu kama
Mzee.
atakulaani.
aniheshimu? Hebu rudi, toka.
Mzae. Wacha, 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 wacha.
Mzee atakulaani, hebu kaa chini, kaa chini.
Unaenda kula sunilani,
Wacha tumalize kesi.
Mzae, sasa umeanza kupita mpaka.
sunilani nione.
Sawa.
Ona vitu wanaongea.
Hauna heshima.
Nimemwambia ongea na heshima ndo tuelewane.
Mzae.
Mzee anajaribu kufunza watoto bwana.
Kaa achana.
Mzae, unajua mimi sitaki, sijui wewe umetoka nchi gani na mimi sitaki mimi sitaki
Mzae huyu ametake side. Huyu pia anakaa ametake side.
Na
mzae.
Huyu anamsupport.
wewe ni nani alikuleta uanze kutupiga picha hapa?
Side gani anatetea haki za watu?
Anakusupport.
Wewe ni nani alikuleta utupige picha? Wewe ndio ulikuja na uja wa picha? Na nilikwambia hiyo mambo ya
Utafanya nini?
Ama mzae,
kunipiga piga picha mimi wewe haujaambia mimi sitaki mambo ya picha.
Fanya ile kitu utafanya.
mzae, si nikwambia huyu ni kama anauza nini ama amempea.
Acha kunipoint.
Jua anamsupport.
Ah bro, sasa umeanza matusi.
Hapana.
Hapo.
Umetake side. Ametake side. Si anamsupport.
Na huyu jamaa nikiangalia macho yake anakaa mkora sana. Huyu mtu wa picha huyu.
Si ndio
Wewe nikiona mbona una shida?
Ukora mgani?
Mbona ukiongea unamwangalia hivi?
Ukora mgani? Wacha kudeviate, kuna kitu muhimu imetuleta hapa.
Mbona sasa hebu angalia huyu jamaa hii macho yake hii mimi siamini.
Amepewa, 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 amepewa huyo.
Ndugu yangu, unajua huyu dada mumetoka naye wapi?
Unaona unanitusi. Unawezaje sema kitu kama hiyo?
Mimi alinitafuta akaniambia nataka nimsaidie.
Yalani.
So whatever you're doing here, tunajaribu kujua ukweli uko wapi.
Mlipatana na wewe wapi? Wewe mlipatana naye wapi? Alikupata wapi kwanza? Alikupata wapi?
Usimjibu.
Wewe usijali.
Simjibu hizo
Ah.
Mzae.
ujinga.
So
Na mbona na huyu anachukua side?
Hawa watu wanatuwestia, hawa watu wanatuwestia wakati. Kama huwezi kubali,
mzae wewe uko na mambo zako, sawa?
Hii ni mila na
Kama sawa.
ni
desturi.
Sasa nataka tufanye hivi, sawa?
mila.
Umesema sister yake ndiye alipewa contract akapeleka wazazi wa huyu, si ndio?
Yes.
Na nikileta sister yake hapa hivi akatae, aseme ni uongo.
Sisake.
Unajua tutachukua action.
Tukileta sisake, haezi kataa.
Eh? So sister yake ndiye alipewa contract akapeleka wazazi wa huyu.
Atasema ukweli na akapeleka na furaha sana. Kwanza sister yake alifurahi mpaka akasema mimi ni ndume na mimi ninaingia kwa hii familia na mguu yangu na kila kitu na kichwa na hela yote kabisa.
Mbona mimi sikuambiwa?
Hauko special kama sister yako alikubali, sasa wewe unajiona je special?
Mbona mimi sikuambiwa kitu kama hiyo?
Are you
I'm very special na siwezi kubali kitu kama hiyo.
Special gani?
We kama muoni ni hiyo ni yenyu, but I'm special.
Wewe una option.
Lakini my son, ulipata kitu. Hii nikipitia nikikubariki my son, si huyu very beautiful girl.
Unajua nitakugonga.
So
Unacheka nini?
bibi yako mbona anakaa Mombasa, wewe unakaa Nairobi, unakaa huko around?
Bibi yangu, wajua bibi yangu mimi weather ya huko Mombasa,
Mbona nilimhurumia.
Huyu mzae wewe huoni
weather huko Mombasa mimi sipendi sana. So na mimi mahali kuna joto joto, na bibi yangu naye anapenda kukaa tu Mombasa. Na mahali saa zote tu naonanga tu amekaa tu ako tu hivi saa zote. Leteni ugali sijui nini, na anapepeta pepeta tu akati kunywa chai. Mimi huwa sipendi joto. So nikaamua nataka maisha Nairobi because Nairobi, weather ya Nairobi ni mzuri. Na nikaamua my son has a very big house na nyumba ni kubwa.
Joto na una joto, upendi joto na unapenda vitu za vitanda.
So mimi
Kwani kitanda kwa vitanda hizo vitu hakuna joto hapo?
hiyo ni mila na desturi, ndio ni mila na desturi.
Wewe ujielewi, ujielewi.
wewe ndo jielewi.
So bibi
Hauko special, sister yako amekubali.
Ujielewi. Nyamaza, sikuongeleshi.
Sister yako
Bibi yako?
Ah,
amekubali.
Tulia tulia,
nyamaza.
yangu ako Mombasa kwa sababu ya weather huko na climate huwa sipendi.
eh?
Kwa sababu niko Nairobi and my son has a big house, iko room nyingi kubwa, inakaa tu wazi.
Hiyo ni nyumba yangu.
Uko sure haukukuja Nairobi kulala na wasichana wenye huyu anakatia? Ukimdanganya ni mamila. Unajua mimi sitaki kusema umetoka nchi gani ama wewe ni tribe gani. Sitaki kudisclose. Juu hizi vitu zenye unasema ni za mila, juu sijajua bado kama ni ukweli, unaelewa? Yes, so sitaki kudisclose ama kukuuliza vitu kama hizo. Unaweza pata ni vitu zako wewe uliandika hizo ma contract, si ndio? Hiyo contract ni wazee wa huko, sijui ni jamii yenu inaandika hizo contract ama wewe ndio unaandika.
Wacha niseme kitu. Katika hii umri wangu sioni kama naweza kuwa mkora sana mimi nikajitafutia contract.
Hakuna mtu amesema ni mkora.
Huyu jamaa tuamini huyu.
Na si ndio nilikuwa nasema naangalia macho yake sana vile wanaongea, lakini wacha nikujibu tu, haina shida.
Sina kwambia amelipwa.
Aya, nijibu.
Hata kama nyinyi marafiki mlina, wewe utaniambia ulikutana na huyu mtu wapi, but kulingana na mila na desturi yetu hakuna vile okay, hata hiyo contract ni ile tu inaitwa ni kama kujicommit kwa mila na desturi,
Nyamaza, sitakwambia kitu.
Juu ni culture.
ni culture. So hiyo culture lazima ili mtu acommit lazima sign mahali ama ajiandikishe mahali. So si ati ni mambo na raha ama nini ama kukuja kulala na nini.
Na hiyo
Wacha kujifanya.
Huyu ndugu huyu, this my son, they are about to get married. Na kwa sababu mila yetu ni lazima huyo angekuwa area kama angekuwa ng'ambo.
Na hatutaoana.
Sasa vile amerudi ni kama bado hajashikanisha network. Haina shida, tutampeleka tu polepole vizuri na atashikanisha tu, lakini si mambo na mimi napenda raha, ni mila na desturi.
Oh.
Na pia paka mzee pia bado nakunywa tu maziwa, haina shida hata kama
Haya.
Ona vitu anaongea tena, amerudi kuni disrespect.
Sawa.
hata nikimpitia nikule yeye
Mzae.
Nyamaza, hiyo itaifanyika.
paka mzee.
Na unafaa kunyamaza. Hebu mnyamazishe huyu.
Hauoni vile mimi nakaa mzuri mimi?
Sitaki kujua, sitaki kujua.
The father is very handsome like the son.
Ni tabu, ni tabu kufanya kitu kama hiyo.
Yes. Yes.
Hakuna story kama tabu.
Wewe unafanya kazi?
Iko.
Eh?
Hakuna. Si ni mimi na wale wote
Wewe unafanya kazi?
Mimi I have already retired.
wawili.
I'm retired.
Mchana na huyu.
Mimi nisha retire. Nitafanyaje kazi na nisha retire?
Sasa anakuuliza aje nini?
Na ni pesa yangu imekuweka, unakula, unavaa, ni pesa yangu nimekuwa
So
Ni pesa yako.
nikituma. Sasa unaongea nini?
haufanyi kazi?
Mimi I have retired. I have to eat the sweat of my daughter-in-law, my other daughter-in-law, my son, and another daughter-in-law will come.
Naona wajinga wawili.
Yes.
Wajinga wawili, ona vitu wanafanya.
Aya, sawa. So bro, wewe unafanya kazi ama unafanya online writing?
Lazima watoto washughulikie mzee.
Nilisikia huyo akisema. Ama unakanga tu kwa nyumba?
Na mbona unataka kujua?
Ama hiyo pia ulikuwa unanidanganya.
Sawa. So tufanye hivi. Nataka nitafute, umesema sisi au ndiye alipeleka contract kwa wazazi wake, si ndio?
Sister yake alipeleka contract eh.
Yeye ndiye alipeleka, si ndio? Tunaenda step by step mpaka tujue kweli iko wapi, sawa? Nataka munitafutie huyo sister ya
Safi.
Yaani siamini hiyo
huyo.
Okay.
Si ndio?
maneno. Sister yangu.
Mulete hapa hivi, sawa?
Okay.
Ndio nisikie kama yeye ndiye alipeleka hiyo contract kwa wazazi wa huyo.
Hakuna shida.
Sawa?
Eh.
Na tukipata ni uongo, tutatake action kwenda hapo mbele.
Hakuna uongo.
Action gani?
Ushaelewa? Wewe usijali.
Mzee, hakuna uongo, achana na huyu. Huyu amepewa sijui nini huyu.
Okay, ngoja tu.
Tukipata ni uongo, Tutatake action kwa hapo mbele kwanza. Unaelewa? Tutafuta mpaka wazazi wa huyu kwanza. Na bibi yako pia hata kama ni fair tutamtumia toka Mombasa akuje hapa. Tujue hii story zote kama ni ukweli pia unasema. Unaelewa? So nataka sister huyu akuje tuongee na yeye. Sawa? Asema kama ni ukweli mlimpea contract akapelekea wazazi wa huyu.
Hakuna shida.
Juu wazazi huyu anasema pia wazazi wake hawajai mwambia kama kuna kitu kama hiyo kwa mila sijui mlimpelekea.
Wazazi hawajamwambia, anasema hivyo?
Eh.
Okay.
Sawa?
Sawa.
So it's okay.
Haina shida.
Eh.
Ita si tu we, si tutaenda sister yake tuta nini tu. Hakuna shida.
Achana na huyo.
Ah, ishia yeye ndiye witness.
Yeye ni witness.
Mm.
Oh.
Yeye ako ndani.
Yeye ako ndani.
Ndani vile wanasemanga ndani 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 ndani
Eh.
Muta include aje mtu kwa contract na mimi sikuwa hapo, alafu mnasema
kabisa. You are
Mbona hukuambiwa na mzazi?
nilikuwa hapo ndani?
Mbona hukuambiwa na mzazi?
Hakuna kitu kama hiyo, lazima ni mimi ningesign.
Mbona hukuambiwa na mzazi wake?
Haiko valid.
mradi ule amesign sister, mradi sister yako amesign, wewe pia uko ndani.
Kama iko haiko valid. We are two different people.
Hakuna cha different hapo.
Iko.
Damu ni damu na damu ni mzito kuliko maji.
Nyamaza. Hiyo ni ujinga.
So mnataka kuwaoa wote wawili.
Damu unataka kulala na watu wawili related.
Wote si yani si, wajua ndugu yangu, acha nikwambie, wajua kwa nini siku hizi population imeenda chini? Watu wameingia katika maisha ya uzungu. Watoto hawataki kuzaa, watoto wanataka kuwe na mtoto mmoja, sijui watoto wawili, ati sijui ati anataka kuzaa tu, hataki kupush ile mama ana push, anataka akatwe katwe tu azae wawili. Lakini sasa Mungu alisema nendeni mujaze ulimwengu na muzaane. Sasa sisi tunajaribu kuendeleza kupitia mila zetu na desturi, na kwa sababu huyu alikuwa ng'ambo, so lazima tufike hatua ya kwamba tunachukua sister yake tunajaza hiyo pengo. Na kimungu Mungu naye ni wa maajabu. Alijua ya kwamba huyu atakuwa ng'ambo, na akaona ya kwamba sister yake ajaze pengo ya hii mila na desturi, na ndio niposa akakuwa area sister yake.
Unaongea tu, unaongea
Nikafanya kama mzee wa kazi, nikafanya mambo yangu vizuri, na akatingizika vizuri, na akasign contract, na akapelekea wazazi. Sasa hata ukileta yeye hapa, ai, hey.
Amlete.
Hizi vitu mnafanya tutajua tu kweli uko wapi. Sawa?
Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai.
Haina shida.
uchawi.
Haina shida mzae. Na sidhani kama ni sawa tu. Mimi sitaki kukuuliza wewe unatoka wapi ama wewe ni nini. So sitaki juu sijajua ukweli bado, sawa?
Haina shida.
Wacha nilete sister ya huyu.
Safi.
Mtafute. Ikiwezekana mpaka bibi yako anatoka. Si umesema mpaka bibi yako anajua ulikuja huko kufanya hizo vitu.
Hata bibi yangu ako na kopi, anajua ni kwa nini niko huku. Bibi yangu anajua ya kwamba hapa, kwani bibi yangu lazima afuate njia ya mzee.
Unafanya hizo vitu na uko na bibi. Kwani ulioa bibi, huyo bibi wa kazi gani?
Mzee, I am the head.
Ni kazi gani? Kwani ana akili yake?
Mimi ndio kichwa.
Ana akili yake ndio unataka
Bibi yangu ako na akili yake.
Wewe pia utakubali tu.
kucontrol kila mtu. Hautafaulu, sitakubali.
Na bibi yangu
Hadi atakubali, achana
Hiyo labda
So
na yeye.
mniroge,
bro, ile siku
So niende nilete msichana.
sikubali.
simu tutampigia simu akuje.
Sawa.
Wewe kuwa ready tu.
Nini niko tayari?
Haina shida. Bro, wewe si ulisema ile siku kulala na sisi ya huyu na mzae amesema penye tulitoka mlala na yeye.
Atakubali hiyo.
So mzae amedhibitisha. Si ndio?
Alikuwa anadanganya.
Sawa, but tutakuja kujua kama mzae unaharibu kijana yako.
Sitaamini tena vitu anasema.
But ni sawa tu.
Tutajua mbivu na mbichi.
Hakuna, mi
Ni sawa tu.
Na utakuja kuregret.
niko sawa.
Yeah.
Utakuja kuregret vitu
My son.
Kuna
amekufunza.
Inasema kwamba tii wazazi ili maisha yako ikue mzuri.
Wacha kuniangalia.
Lakini sasa wewe unakata ati niwache
Mi sita regret.
Wacha kuniangalia.
Eh? Wewe huwezi regret.
Mi niko sawa, mi niko sawa, yeah.
Wewe uko sawa, si ndio? But tutajua tu kweli bro. Unajua unaweza pata pia si kupenda kwako. Unaelewa? Ya tutajua hizi vitu zilianzia wapi, poa?
But mi niko sawa.
Wewe uko sawa, si ndio?
Mzae, tuko sawa.
hii mambo ya uzungu, hii mambo ya
Yesi ni mtu mzima, kwani hawezi jiamulia ndo unasema ati
Tuko sawa.
hii mambo ya uzungu imekuharibu sana.
labda ajui kenye anafanya?
Hii mambo ya uzungu
Sinakwambia amekuwa Canada.
Na hizo umevaa zinamaanisha nini hizo mingi mingi?
hii inaitwa
Inakaa tu uchawi. Ona zinafanana na hiyo necklace amevaa.
Si ni matajiri. Hii ni utajiri.
hii inaitwa kukua sonko.
Hiyo ni mazinga umbwe.
Hii ni utajiri.
Mazinga umbwe.
Sasa nyinyi
Kuna vitu hiyo nashuku, hata kuna vitu juu atoangi, hata akiingia kwa bafu bado ziko tu kwa mkono yake wakiwa na huyu.
Hii ni kuonyesha ya kwamba mimi niko mzee wa kazi, mzee wa boma, na sisi ni masonko, sisi ni matajiri.
Ona pesa yangu ndo unajiitia nayo sonko.
Oh.
But
Mzae kila kitu ya huyu demu tukipata ni uongo history zote, kila kitu ya huyu demu alisema mtamrudishia.
Nitachukua.
ati hey!
Alisema hivyo mtamrudishia.
Mtalala nje. Mtajipata nje.
Tofiaka
Mtajipata nje.
hata na dawa, hata na dawa, hata na dawa.
Mzae chana na yeye.
My daughter, kizungu inasema obey your parents so it shall be well with you.
Wacha kuniita dota dota nini?
We ni dota kwani?
Kaa chini.
Hebu nitafutie sister ya huyu. Nisikie kama ni ukweli yeye ndiye alipewa contract akapelekea wazazi wa huyu. Sawa? Step by step, si ndio bro?
Haya, sawa sawa sawa.
Mko ready? Haya.
Tuko sawa.